Ewe Mkristu, tambua cheo chako. Hii ndiyo siku aliyozaliwa Mwokozi wetu. Ni furaha iliyoje kwetu sisi, wapenzi wangu. Huu si wakati wa majonzi. Huu ni mwanzo wa uzima, uzima ambao unaondoa kabisa hofu ya mauti, ambao unaamsha furaha na hivi kututumainisha kwamba tutaishi milele. Furaha hii inamhusu kila mmoja, na chanzo cha furaha hii ni kimoja kwa wote, maana vile Bwana wetu hakumkuta yeyote asiye na hatia wakati alipofika kuangamiza mauti na dhambi, hivi alifika kuwakomboa wote. Basi aliye mtakatifu na ashangilie, kwani anakimbilia taji yake. Aliye mkosefu na ajaye furaha, kwa kuwa anajawa msamaha. Asiye Myahudi na atumainishwe, maana anaalikwa kwenye uzima. Wakati uliopangwa ulipoadia, wakati ambao Mungu aliweka mipango yake inayopita ufahamu wetu, Mwana wa Mungu alijifanya mtu ili kumpatanisha binadamu na muumba wake. Hivyo Shetani, baba wa mauti, ambaye hapo kwanza alimshinda binadamu, sasa angeshindwa nguvu na Kristo, mwanadamu Kristo, yaani mwanadamu Kristo. Kwa hiyo malaika wanashangilia kuzaliwa kwa Bwana, wakiimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni na kutangaza amani duniani kwa watu wote anaoridhika nao. Kwani wanashuhudia Yerusalemu ya mbinguni ikijengwa kutokana na mataifa yote duniani. Ikiwa basi malaika walio juu wanasisimka kiasi hicho, jinsi gani wanadamu walio viumbe duni yawapasa kushangilia tukio hili la ajabu la upendo wa kimungu? Wapenzi wangu, tutoe shukrani zetu kwa Mungu Baba kwa njia ya mwanaye katika Roho Mtakatifu. Kwa rehema yake kuu aliyotuonyesha, alituhurumia na kwa kumpa uzima Kristo ametupatia uzima sisi pia, wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi, ili kwamba katika yeye tufanywe viumbe vipya, kazi mpya ya mikono yake. Kwa hiyo basi, na tuuvue utu wetu wa kale na mwenendo wake mbaya, tukiwa sasa tunashiriki neema ya kuzaliwa kwake Kristo, tuachane kabisa na matendo ya kimwili. Ewe Mkristo, tambua cheo chako. Umeshirikishwa hali yake Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usianguke tena katika fedheha na ubovu wa maisha yako ya kale. Fikiri juu ya yeye aliye kichwa. Tafakari juu ya mwili ambao wewe ni kiungo chake. Kumbuka kuwa umekombolewa kutoka katika nguvu za giza na kuingizwa kwenye mwanga wa Mungu, yaani ufalme wa Mungu. Kwa sakramenti ya ubatizo umefanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Hivi usimfukuzie nje kwa matendo mabaya. Roho Mtakatifu aishie ndani yako na kujiambatanisha tena na utumwa wa Shetani. Mwiko. Usije ukajiambatanisha tena na utumwa wa Shetani. Maana kumbuka, umegharimiwa kwa damu ya Kristo. Nawatakieni heri na baraka ya sherehe za Noeli na mwaka mpya. Tumsifu Yesu Kristo.